Yes, hello bwana, vipi mpenzi mtazamaji wa Koboy TV Online? Hapa ni Koboy TV Online. Kwa wale ambao hajasubscribe, please tunakuomba subscribe. Kama na ni first time kutembelea account yetu ya YouTube, please tunakuomba subscribe. Bane, leo nipo na moja kati ya mapiskali wa R1 na hawa ndo mapiskali namba moja kwenye kambi yetu ya Nyarugusu, na leo nimeamua nimtafute tupige naye story mbili tatu na tufahamu mawili matatu kutoka kwake. Inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Au wengine anasemaje?
Mambo mengine yako poa.
Vipi familia inaendeleaje nyumbani?
Salama.
Kama kawa kabisa.
Kama kawa.
Labda tungependa kukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Leki.
Leki.
Ndio.
Leki bana, tungependa kufahamu maana hapa kambini kuna vikundi vingi kabisa na kuna sekta nyingi. Kuna babdabda wengi wapo kwenye upande wa brandi, wengine vile vile wapo kwenye mambo ya mbalimbali. Wewe upo upande gani kwanza?
Upande wa mpira.
Wewe ni shabiki?
Ndio.
Timu gani?
R1.
Shabiki sugu au shabiki mandazi tuseme?
Shabiki sugu.
Shabiki sugu kabisa.
Ndio.
Damu damu R1.
Damu damu.
Kwa R1 ikipigwa unalia au ni kabisa?
Nahuzunika sana. Ndio.
Kwa tukiweka R1 na andazi unachukua nini?
R1.
Unachukua R1.
Ndio.
Kwa nini?
Ndio maana naipenda.
Hautaki ule andazi ushibe?
Hamna, sitaki andazi.
Hautaki andazi.
Ndio.
Kwa hiyo unachukua R1.
Ndio.
Eh bana, tukipenda kufahamu we ni mtoto 2000 au tuseme umri ushakutupa mkono 90 kule.
2000.
2000 humu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni mtoto 2000.
Ndio, mimi mtoto 2000.
Basi tungependa kufahamu mshabiki wa R1, labda tungependa ututajie wachezaji hao watatu tu ambao unawafahamu kutoka kwenye R1.
Wa kwanza Iniesta.
Iniesta.
Ndio. Mwene, Sadiki, Abdalla, ni wengi tu.
Mwene. Ni wengi tu. Iniesta anacheza namba ngapi R1?
Namba 11 ndo anavaa.
Anavaa namba 11, anacheza uwanjani anacheza namba ngapi?
Namba 3.
Namba 3.
Ndio.
Kwa yupi favorite, yani favorite mchezaji wako ambaye unapenda sana pale R1?
Wote nawapenda.
Wote unawapenda.
Ndio.
Ambaye anakukosha zaidi?
Wote wananikosha.
Wote wanakukosha.
Ndio.
Kila mtu kwenye nafasi yake.
Kila mtu kwenye nafasi yake.
Nafasi namba 1 unampa nani R1?
Wote.
Wote, kila mtu anashika nafasi namba 1.
Eh.
Naomba uchague sasa. Ukisema eti wote wanaweza kuze kwenye kitu lazima kuwe na mshindi. Mshindi anatakiwa apatikane ni mmoja tu kwa Sadiki.
Sadiki. Ndio.
Ndio unamkubali zaidi. Bani, kama ulivyosikia mashabiki wale na hizi hapa ndo piskali za R1. Kwa amesema kwamba yeye namba 1 kwake ni Sadiki. Labda wewe na Sadiki hakuna kitu kabisa hapo mpaka mchague.
Ni rafiki yangu tu.
Ni rafiki tu.
Ndio.
Kwa hiyo amepata nafasi namba 1 kutokana na urafiki.
Eh.
Ushikaji na umempa nafasi.
Ndio, ushikaji.
Lakini nafasi hiyo alikuwa haistahili.
Alikuwa hana kabisa.
Alikuwa hana.
Eh.
Ushikaji ndio umempa asilimia 90 za kuchukua tunzo.
Ndio.
Bane, twende kwenye hii hapo moja kati, vipi una mpenzi?
Naye.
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 Bora unacheka.
Na mpenzi sio hata mmoja.
So hata mmoja?
Eh.
Ni wengi?
Ni wengi.
Ni wangapi?
Kama watatu hivi kama sijakosea.
Kama watatu. Tungependa tumfahamu tu mtu wako ambaye upo naye kwa sasa katika mahusiano, tumjue.
Detail.
Detail. Ndio jina lake.
Ndio, Detail ndio kisa najitaga.
Ndio gani Detail? Ni kijana wa 2000 umuhumu au ni kabisa umri ushamtupa mkono naye?
Ni sponsor.
Ni sponsor. Ko wewe unatokana na sponsor tu.
Ndio sponsor.
Kwa nini?
Ndio nilimchagua.
Ndio ulichagua.
Eh.
Wewe ulipenda ma sponsor tu. Kwa nini unapenda ma sponsor kwa ajili ya kuwachuna au moja mbili tatu?
Hakuna, upendo tu.
Upendo tu.
Eh.
Detail ndio jina lake. Ndio mtu ambaye unatoka naye kwa sasa hivi.
Eh.
Kweli anakupenda na unampenda?
Yes, sasa yeye ananipenda zaidi kuliko mimi.
Yeye anakupenda zaidi kuliko wewe.
Eh.
Bwana, neno moja kwa Detail popote alipo aisikie.
Nampenda.
Unampenda? Kabisa.
Nampenda kabisa.
Wewe na Detail kitu gani kitakuja kuwatenganisha labda?
Hakuna.
Hakuna kitu kitakuja kuwatenganisha.
Ndio.
Detail popote alipo taarifa yake ni kwamba unampenda. Bani, kama tulivyosikia mchumba wake ni Detail.
Eh, Detail.
Vipi Detail labda anaishi wapi tungependa kufahamu?
Maeneo hapa karibuni tu.
Mnaishi na kijiji kimoja ne?
Eh.
Kwa ndio mlikutana nini moja mitatu na mkaamua kuanzisha mahusiano.
Ndio.
Detail vipi? Labda tungependa kufahamu Umri wa Ditai na kwako pia, maana hatufahamu.
Ni mkubwa.
Ni mkubwa na miaka mingapi sasa hivi?
Sijui kabisa, ila ni mkubwa.
Si unajua masponsa, umri umeenda.
Umeenda kabisa. Umri umeenda.
Yeah. Wewe ni mtoto 2000 na umeamua kutoka na mtu mzima kabisa, mzee kabisa wa miaka ambayo nahisi kama itakuwa ni miaka 70 kupitiliza huko au kwenda mbele. Kwa nini umeamua kutoka na mzee wa miaka 70?
Ndio kisi nimeamua mimi mwenyewe.
Ndio wanasema mapenzi upofu, mapenzi hayachagui. Kwa hiyo umeamua kutoka na mzee.
Mapenzi hayachagui kweli, nimeamua kutoka naye.
Kwa nini umeacha watu wa size yako kabisa, vijana ambao wana umri wa kwako vile vile, yani kwa nini ukaamua kutoka na mzee kabisa, mzee babu kongo kabisa huyo?
Saizi yangu hapo.
Kwa nini sasa uchague nani mzee?
Ndio maana nimempenda yeye.
Umempenda yeye. Ndo ameuteka moyo wako.
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho alikushawishi ukaamua kuwa naye kwenye mahusiano? Kitu gani ambacho ulikiona kwake ukasema amenivutia kitu fulani?
Ni vingi.
Ni vingi. Tungependa utaje viwili tu.
Ni mjeshi.
Ni mcheshi.
Ndio, aongeagi sana sana.
Aongeagi sana sana. Ni vitu vilikuvutia hivyo.
Ndio.
Na yeye labda kwa kabisa umeona yeye amevutiwa na nini kutoka kwako?
Hayo ni maswali ya kumuuliza sasa yeye.
Yaani kama unasema mimi naona kama amependwa na amenipenda mimi kitu fulani kutoka kwangu. Sasa wewe umeona ni nini ambacho amekipenda kutoka kwako?
Hajawahi kuniambia.
Hajawahi kukuambia.
Ndio.
Lakini ashawahi kukuambia kama anakupenda. Na mara kwanza anakuja first time anakuja kukutongoza na kuambia moja mitatu mimi nakupenda. Wewe ulipokeaje ule ujumbe kwanza?
Nichukulia kawaida.
Ulichukulia kawaida tu.
Ndio.
Mzee kama huyo miaka 70 anakuja kukuambia anakupenda. Kwako ulichukulia kawaida tu.
Ndio, nikachukulia kawaida tu.
Wewe ulichukua maamuzi gani alivyokuambia anakupenda?
Nikamjibu pale pale nakupenda pia.
Yaani alivyokuja mara kwanza tu first time na ukakubali hapo hapo?
Hapo hapo.
Au ukataa? Kwa nini?
Sikukataa. Sikukataa kweli, kwa maana mimi nilikuwa nakutania nampenda.
Ulikuwa unakutania unampenda. Kwa mzee wa miaka 70 kabisa akushawishi na yani na kitu chochote kile, nini labda pesa nini, unajua sponsor tena.
Nipaga.
Anakupaga.
Tena sana.
Kwa hiyo pesa ndio kilikuwa kishawishi cha kwanza kukupa.
Hicho tena. Ndio kilikuwa cha kwanza.
Ndio ukaamua kumkubali. Na kumpenda moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo mnaishi naye au Mnaishi naye.
Natuishi naye? Ndio.
Lakini mnapanga kuchukuana? Kwa hiyo tutegemee ndoa kabisa.
Ndoa ipo kabisa.
Ha?
Ndoa ipo.
Miaka mingapi vile wewe?
22 kama hivi.
22. Mzee wa miaka 80 kule 90. Hey. Bani, neno moja kwa watazamaji na mashabiki wanakufuatilia wewe na wanakupenda, neno moja kwao.
Usikose kucomment na kushare pia hapo.
Usikose kusubscribe na kucomment na kushare pia. Bani, hii hapa ni Koboy TV Online. Upo nami I am Show, nyuma kamera yupo Kelvin Claire. Bye bye.